Jina langu naitwa Ali Hamisi au Kocha James kama ninavyofahamika sana, mwalimu wa timu ya Mundu Sports Club.
Kocha James, mchezo umemalizika, mmebahatika kufungwa moja. Mechi kiujumla unaionaje?
Mechi imenisikitisha, lakini haikuniumiza kwa sababu nilikuwa mategemeo yote nilikuwa nataraji inaweza katokezea hivi kutokana na mapungufu ambayo yametokea na mazingira ya mitaani huko. Kama
Mwalimu, kikosi chako leo hakikuwa kamilifu, kuna baadhi ya wachezaji hawakutimia, labda unaweza ukatueleza ni nini tatizo?
ndio hilo tatizo ninalokuambia, hayo mazingira yanatokea mitaani. Kuna wengine wameuguliwa, kwa hivyo wamesafiri, na kuna wengine mtaani wanauguliwa hawakuweza kutoka, ingekuwa si heshima kwa mazingira ya kinyumbani.
Kwa unahisi labda ukiacha tatizo hilo walikuwa wazuri sehemu gani leo Kilimani City?
Kilimani City leo walikuwa wazuri katika kushambulia kuliko kulinda.
Tumezoea timu kutoka kaskazini zinakuwa na mashabiki wingi kwenye majukwaa, lakini leo ilikuwa juu kumepoa. Je, timu imesusiwa viongozi na wananchi?
Hapana, washabiki kidogo wamehisi kutokana na hayo mazingira nilokuambia, kuna baadhi ya wachezaji kama ulivyosema wewe hawapo, wakaona huko hali itakuwa si shwari.
Tutegemee nini katika kulisolve hili tatizo katika mechi ino?
Mechi inokuja watakuwa nafikiri washakuwa tayari na wachezaji watakuwepo wote kamili, kwa hivyo tutapata kuwa timu yetu iko vizuri, kwa sababu wachezaji wanne mpaka watano kwenye timu wakikosekana first 11 ni kosa, ni tatizo. Kwa hivyo hao nategemea mechi ijayo watakuwepo.
Safu yako ya ushambuliaji haikuwa nzuri, labda wameathiriwa na hilo tatizo pia.
Wameathiriwa wengine na ugeni wa mashindano.
Wanamundu wategemee nini msimu huu?
Wategemee tunaweza kufanikiwa kusonga mbele, lakini wategemea katika daraja tupo, si rahisi kurudi chini.